Hawa hapa ni vijana ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana mtandaoni. Huyu mmoja ni mchekeshaji anaitwa Leonardo na huyu mwingine ni content creator ama mbunifu wa maudhui ya kimitandao ambaye anafahamika kama Kiredio. Of course wamekuwa na fan base kubwa mitandaoni kutokana na yale ambao wamekuwa wakiyafanya kwenye maisha ya utengenezaji wao wa content na ucheshi wao kwenye mitandao. Sasa kuna mengi wameyapitia na nilivyokutana nao wamefunguka tu sehemu ya baadhi ya mambo ikiwemo la Leonardo kutokumiliki gari. Hebu sikilize hapa.
Kubwa zile, yeah, ndo napenda, sio moja specifically. Yeah.
Sasa hivi unatumia gari gani?
Sina kabisa sasa hivi.
Kwa nini?
Mipango sijapanga bado kununua gari.
Oh, ndio ile ngo nasema la branding, kwamba unaona gari kwamba haiwezi kuwa sehemu ya kazi yako labda au.
Yeah. Kwa sasa hivi sijaona kama itanisaidia kwenye branding. Of course itasaidia, lakini sio necessary kwa sasa hivi, yeah.
Oh. Okay, umshangai
Ah, siwezi kumsimshangai kabisa.
au fedha haijatosha?
Zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka, lakini unajua ukiwa na plan ya kununua si utaziweka ili ununue. Lakini mimi bado kuna vitu fulani naviwekeza vizuri sana, vya msingi sana ambavyo vinanichukulia
Fedha unajenga.
nyingi. No, sijengi. Mi sitaki kujenga.
Ila ana biashara nyingine yani. Hata mimi wakati nataka kununua gari nilikuwa nawaza, yani nilikuwa niko kwenye kama kwenye vita fulani hivi, ila niweke huku au ninunue gari.
Yeah, na au yeah.
Kwa hiyo mimi namuelewa sana kwamba kuna muda unaweza ukachukua milioni 30 ambayo unataka kununua gari, ukaweka kwenye biashara ambayo hiyo biashara kila mwezi inakupa milioni 5. Ina maana kwa mwaka mzima una milioni 60. Kwa kumbe ila gari isharudi, umenunua gari na bado unaendelea kuingiza hela. Kwa hiyo mimi namuelewa vizuri. Biashara anazo huyo.
Sawa. Hesabu uliosoma inakusaidia sasa hivi kwenye maisha yako?
Sana hadi kupata mademu yani. Vitu vingi sana.
Kwa upande upi?
Okay. Kwanza kuonekana tu hata kwenye kubargain biashara. Mtu labda umemwambia, mmeongea kitu.
Kwani usingejua hesabu usingeweza kubageni biashara?
No, kuna ile fast mtu umekaa kidogo pa umempa, kwa pale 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 itakuwa milioni 3,550,000. Hata tajiri mwenyewe sasa, yupo vizuri. Yani kwa kuna heshima fulani inakuja kwamba anajua anachokisema au anachokifanya. Lakini pia ndo kwa madem pia.
Mademu unawapataje sasa?
Sasa sio madem, mpenzi wangu yani.
Hesabu za kutoa na kugawanya.
Yeah, yani kuna ile moment hesabu zinahusika sehemu nyingi. Mnapanga budget labda hivi, ukapiga ta ta ta, ayo itakuwa shilingi fulani. Akwambia hivi dola 25 ni shilingi ngapi sasa hivi? Hiyo kumtajia vile, yani kuna ile moment kwamba I got you. Oh, yeah.
Bana, mimi I wish you the best wanangu.
Asante sana.
Kumbe sana.
Pamoja.
Shukran sana.
Cheers.
Shukrani.